Nadhani kwa mtazamo wangu, kwa sababu tumeshatambua kwamba moja miongoni mwa sababu hasa za msingi ambazo zinapelekea hii hali iendelee ni kwamba zile sekta ambazo zina accommodate Watanzania wengi sana, sekta ya kilimo kama hata wenzetu kule mwanzo walivyozungumza, bado haijakuwa kwa kasi sana.
Inawezekana ikawa memory
Watanzania wengi sana ni wakulima na wanaishi vijijini. Kwa hiyo ili tuweze kulisaidia hili taifa, manake tuwekeze zaidi kwenye kuendeleza sekta ya kilimo ili iweze kuwasaidia wananchi wengi zaidi ambao wanaishi vijijini kuweza
Asingevaa suti, asingevaa koti ingekuwaje?
Sijui mwenye anapenda.
kujikwamua na hii hali ya umaskini. Lakini pia kama tunavyojua kwamba asilimia kubwa sana ya vijana kwa takwimu za hivi sasa nilivyozungumza pale mwanzo ni kwamba vijana karibia asilimia 68 ndio nguvu kazi ya taifa na hawana ajira.
Atakuja kufa na majoto. Mwambie Teresia niletee chai.
Kwa hiyo ni jukumu letu sasa kuweza kuwekeza jitihada zetu za kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata ajira, hasa hasa kwa kukuza sekta ya viwanda ambayo inaweza kuwasaidia vijana wengi zaidi kupata ajira. Lakini sio hivyo tu, elimu yetu ambayo tunaipata sasa hivi ni kweli tumejitahidi, serikali ya Mheshimiwa Rais Jakaya imejitahidi sana kuweza kujenga sekondari nyingi sana za kata, kwa Watanzania wengi sana wanapata elimu, lakini ni kwa kiwango gani hii elimu ambayo wanaipata inaweza kusaidia kuweza kujikwamua?
Unadhani elimu inayotolewa inampa kijana fursa ya kuweza kumiliki rasilimali zilizokuwepo katika nchi yake?
Ndiko huko ambapo na kuelekea. Tukiangalia kwa kiwango gani hii elimu ambayo vijana wanaipata inawasaidia kuweza kutumia fursa zilizopo kuweza kujiendeleza, bado. Na ndio maana tuna tatizo la ajira, kwa sababu elimu yetu bado haijatusaidia sisi vijana kwa kiasi kikubwa sana kuweza kutumia fursa zilizopo kuweza kujiendeleza. Ndio maana vijana wengi sana tunatembea na bahasha kutafuta ajira, lakini tuna elimu zetu.
Huwezi kwenda
Inatakiwa sasa ifike wakati tuweze kuangalia mfumo wetu wa elimu, tuweze kupitia upya na kuweza kutengeneza katika namna ambayo inaweza kusaidia vijana baada tu ya kumaliza.
huwezi kwenda mpaka Dar es Salaam.
Sio lazima aweze kwenda kutafuta ajira sehemu nyingine, yeye mwenyewe tu atumie elimu yake kuweza kujiendeleza. Lakini pia tuelekeze jitihada zetu sana katika kuendeleza hizi shule za hizi vyuo vya ufundi, ili wale vijana ambao wanamaliza darasa la 7 kidato cha 4 waweze kupata fursa ya kuweza kupata ujuzi. Tukipata vijana wengi sana ambao wana ujuzi, manake badala ya kutembea na bahasha watatumia ujuzi waliokuwa nao kuweza kujiendeleza. Okay.
Nakushukuru sana Jabiri Omar Makame kwa kushiriki nasi katika kipindi chetu cha leo cha Tuongee Asubuhi.
Asante sana. Asante sana.
Labda kwa dakika chache sana kabla sijawapa wale Mwanza wenzetu, kwa dakika moja nisome ujumbe ambao ndugu mtazamaji umetutumia, ndugu Eric Benezefu aki.